Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuweza kupiga naye story.
Ye bana, ngoja tupige story hapa na mwenetu Sapolo. Jamaa amekuwa na kismati, sijui niseme bongo. Naondoka sana, kila mtu mkubwa akitoa ngoma lazima akware. Sapolo,
Ya kiongozi.
mambo vipi?
Safi kabisa.
Sapolo bwana, hapa tupo live Crown Media, Crown FM, Media ya Alikiba, yule yule mwanao. Vipi?
Yeah.
Sawa, sasa nataka utuambie kidogo kwa haraka haraka hapa Sapolo. Stories zimeonekana kwamba umeshusha wimbo wa Alikiba Ubuyu video, umeposti, umekanusha kwamba wewe huhusiki na chochote, na watu wengi wameripoti hivyo baada ya wewe kuongea kwamba huhusiki na chochote. Mara ya kwanza tuliongea asubuhi, kama unakumbuka, uliniambia unawasiliana na team ya Alikiba na unawasiliana pia na timu yako ili uweze kujua imekuwaje, kwa sababu wewe pia hujui na inaonekana ni akaunti yako ndo imefanya hicho kitu.
Yeah.
Nataka uniambie hadi sasa hivi umepata majibu gani kutoka kwa timu yako? Wamekwambia kwa nini inaonesha wewe umeishusha ikiwa hujaishusha?
So nimemwachia nani, maana mpaka sasa hivi bosi wangu hawajaamka bado. Kwa hiyo nimemwachia ujumbe, nafikiria akishaamuka, maana nimemtumia email ambayo imeshusha wimbo. Ya, japokuwa jina langu linaonekana kule, lakini sio mhusika. Kwa hiyo nimemwachia email ambayo imeshusha wimbo, najua atalifanyia kazi.
Kwa bado hujakupa majibu ni nani ambaye amefanya hicho kitu afu ameweka nyie kama ndo mmeshusha au bado?
Bado hajanipa majibu, najua punde tu atamuka, maana inaelekea mida za wao kuamuka.
Okay, sawa. Umesema unamheshimu sana Alikiba pale kwenye ujumbe wako wa Instagram. Natamani utume ujumbe wako live kabisa, naamini Alikiba anaisikiliza sasa hivi interview yako. Unatamani useme nini kwa hili tatizo ambalo linaendelea na unasema hujahusika?
So cha kwanza hapo natoa pole kwa sababu najua ametumia gharama kubwa sana kwenye kazi yake na ni kitu ambacho mashabiki walikuwa wanasubiria sana. Japokuwa imetokea hizo changamoto, najua kila kitu kitakaa sawa. Ya, unajua changamoto zinatokea, ya, kitu kama hivyo.
Basi sawa Sapolo, ngoja sisi tusubiri bana.
Hebu naomba yeye simu kidogo.
Tusubiri. Ongea na ndugu yako huyu mkongo mwenzio Traveler Bang.
Sio mkongo. Oya.
Kiongozi.
Bana, inakuwaje kwanza?
Ya, safi kabisa.
Shwari.
Shwari.
Bana, mimi bana za kufuatilia za kudedesa hapa na pale, nikaambiwa bwana, nikaambiwa kama we hauna management, yani waga we ni wewe, unanielewa bwana.
Haelewi kudedesa.
Kwa hiyo ulipokuwa unasema kuna brother yuko Marekani ni kwamba hamna. By the way, Traveler ndo naongea hapa.
Sasa nani amekwambia hivyo kuwa sina management?
Sasa kwa sababu hata kwenye post yako ya Facebook sasa hizi nimetoka kuisoma pale, inavyosemekana wewe uliwahi kushusha nyimbo ya Diamond Platnumz na Jux ile Enjoy, lakini watu hawajui kama uliwahi pia kutaka uliwahi kuishusha ngoma ya Mr Champagne inaitwa Niko Tu. Uongo kweli?
Huo ni uongo. Unajua Champagne ni mtu ambaye ananifuatilia sana kwenye baadhi ya vitu vyangu. Kwa sema siwezi nikamuongelea sana kwenye media nikawa nimempatia nani kitu fulani, lakini sitaki kumuongelea sana, ila anajua ukweli wote.
Utaki kumuongelea
Unajua huyu jamaa ananifuatilia sana kwenye kazi zangu kwa sababu ni msanii ambaye ametoka sehemu ambako mimi nimezaliwa, japokuwa amejifanya Murundi, anafanya muziki Burundi kama Murundi, lakini anapenda kufuatilia wasanii wa nyumbani ambako amezaliwa yeye, kwa sababu tumezaliwa sehemu moja Uvira. Kwa hiyo sio mtu mzuri kwangu kivile.
Kama Mr Champagne ndo amefanikisha kuweza kukutafuta wakati asubuhi mimi nakupigia kwenye namba yako upatikani. Na watu wengi walikuwa wanajua unaishi Uvira, lakini hata wewe pia unakaa Burundi na unasoma Burundi, ila uliwahi kushusha ngoma yake. Kwa hiyo ni kama mchezo fulani uko nao, kwa sababu hata yeye pia anasema alikutafutia Alikutafutia polisi wakakupiga beat pale, ikabidi uipandishe, na kama utaki
No, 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 no. No.
Baada ya kushusha wimbo wa Champagne
Huo ni uongo bro, huo ni uongo. Unajua huyo jamaa anatafuta kiki tu.
asubiri, bado
Anatafuta kiki.
sijamaliza Sapolo. Umesema hutaki kumzungumzia Champagne, wakati saizi kwenye page yako ya Facebook umeenda kuandika pale kuna msanii ananitafuta mabaya yuko Burundi. You mean Champagne huyo huyo ambaye amefanikisha mpaka sisi kukupata wewe na kupiga story na wewe na kuyajua mambo yako mengi sana.
Unajua baada ya kupata ujumbe kuwa sijui ametuma nani, hana uwezo wa kunishika sijui akanitia polisi, wala hajawahi kunitia polisi. Unaelewa? Maana sina tatizo naye wala sijawahi kumfanyia tatizo yote. Sasa ikiwa mimi nilimfutia wimbo wake, kwa nini hakunitia polisi na najua sehemu napoishi?
Mimi nina swali moja tu kwako nataka ulijibu hili kwa watu wote, yani wadau wote wa muziki. Wewe Mr. Gave, kina Champagne, watu wote hao ni wasanii wakubwa kwenye maeneo hayo ya kwao. Kwa nini wote ukiwauliza wanasema tabia yako ni hiyo na umekuwa ni mchezo wa kushusha nyimbo?
ya kushusha nyimbo,
Kwa nini uwe wewe? Kwa nini asitajwe mtu mwingine?
Ndio maana nimekuwa, unajua mtu ambaye alikuwa anataka kunisupport mimi anaitwa PSK, anaishi Marekani, unaelewa? Amewahi kuamua kunisupport mimi nikiwa kama msanii kutoka Uvira. Unajua watu wengi hawakufurahia kwa sababu ni mtu ambaye anasupport sana. Hata Champagne pia ni miongoni mwa watu ambao hawakufurahia mie kusapotiwa na Champagne na PSK. Kwa hiyo wakawa wanatumia janja janja fulani ili kuniharibia. Ndio maana nimekwambia sitaki kuongea, nitakuja kuongea baadaye kwenye peji zangu. Maana ni mtu ambaye ananifuatilia sana, kwa hiyo inafikia muda sasa nataka niambie, niweke kila kitu wazi, unaelewa?
kwa maana yake aliyeishusha ni meneja wake PSK.
Huyo huyo PSK si ndo alokupigia simu wewe kukueleza kwamba pandisha ngoma ya Champagne kwa sababu umeishusha? Na huyo huyo PSK ndio sasa hivi amfanyi kazi pamoja na baada ya wewe kuwa mizingua.
No, unajua wewe unasikiliza kile kitu ambacho Champagne amekwambia, unaelewa?
Ah no, mimi sisikilizi kwa sababu mimi si nyote nawafahamu.
Wewe unachukulia upande mmoja, unachukulia upande mmoja, ndio tatizo.
No. Yani PSK nafahamu na shughuli zake nafahamu za kisanaa. Sasa hivi yuko Canada, anakuwa anafanya event, amefanya event sana kwenu, namfahamu. Champagne namfahamu, wewe pia namfahamu, Mr. Gavi namfahamu. Kwa nini wao, nachosema, kwa nini ukiwauliza wao wanasema wewe tabia yako ni hiyo? Yani kwa nini asiwe msanii mwingine uwe wewe?
Ndio maana nikakwambia Champagne ni mtu ambaye tulikuwa tuna share bosi mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ndio alitumia ile janja janja. Mimi ni mtu namjua. Mimi tu namjua, sema wewe kwa sababu unakaa Tanzania haujui tabia zake.
Kwa hiyo Champagne ana chuki na wewe manake.
Mimi na
Maana time yetu inakimbia, ila mimi nafikiri tufanye harakati kama tulivyozungumza, ubuyu wetu urudi pale kwenye akaunti yetu. Hilo ndo jibu.
Travel usije ukampiga kwenye simu. Oya, Sapolo.
ya mzee.
Kwa basi unatuahidi mashabiki wa Alikiba kwamba ubuyu utarudishwa ikiwa wewe unasema huna tatizo na wimbo huo.
Cha kwanza mimi sina tatizo na Alikiba. Kwa ikiwa kuna taratibu zote za kufanya namna gani jina langu linaonekana pale na pia inakuwa
Bana, dakika zetu zimeisha na kwenda matangazo.
Yeah.
inatuharibia sisi, maana mimi natumika sana na wasanii wa Tanzania.
Haya.
Sawa Sapolo, sawa sawa mzee wangu, sawa.
Sapolo, wimbo urudi bana, sisi tulikuwepo ndugu zanguni.
Tunasubiri.